Juma Lokole bana kakaa akamwangalia S2kizzy, akamwangalia tena, akasema hapana, huyu hapa anachelewa. Aka ni kanyamwezi sana, kakaenda mbele huko, anasema anajichelewesha hapa Bongo, angeenda mbele tu huko akaishi na ndugu zake. Anasema hatakiwi kuishi kwenye hii nchi yani. Kamekaa kinyamwezi sana mwenyewe anasema. Anasema hivyo kamekaa, so amekaa, kamekaa kinyamwezi. Anasema kwa mbali, akimwangalia kwa karibu anamuona kama Salmin. Salmin ndo jina la S2kizzy, don't get twisted. Anasema akimwangalia kwa ukaribu anamuona kama Salmin, yani S2kizzy. Ila akimwangalia kwa mbali hivi, oya, mwamba kafanana na Wizkid. Anakuambia Juma Lokole, so mimi. Anasema S2kizzy kafanana na ndani Wizkid wa Nigeria pale. Lakini pia hafai kuishi Bongo. Hasa ni Mnyamwezi sana bana. Inakuwaje Mnyamwezi anapoa hapa hapa? Inakuwaje? Yani hajajua kabisa, yani hajajua inakuwaje bana. Karibu sana, niko na Mtashi Motors. Nataka nikusomea alichokiandika Juma. Niko na Mtashi. Mtashi hawa wanapatikana Akachube Road Makumbusho. Wao wanatoa zawadi kwa yeyote ambaye anafanya manunuzi ya gari kwao. Kwanza kabisa ukinunua gari kwao wanakupatia free fire extinguisher, wanakupatia free triangle, wanakupatia usajili wa gari yako bure, lakini pia wanakupa bima ya mwaka mzima. Fanya hivi, nenda kwenye ukurasa wa Instagram, wanafahamika Mtashi_Motors, ndo wanafahamika hivyo. Ukiangalia gari ukaipenda yoyote, basi make sure unawacheck kupitia namba 0717 712 221. Wapigie simu, wanapatikana pale Makumbusho Akachube Road. Waambie taarifa njema nimekupatia mimi Sarafina Jerry wa Rick Media, si ndio? Fanya hivyo utanishukuru baadaye. Sasa bana, Juma ameposti videos za, I mean, video ya S2kizzy, video mbalimbali za S2kizzy amepost hapa, and then akaandika "Tuseme tu ukweli, huyu S2kizzy hatakiwi kuishi kwenye hii nchi." Alafu akacheka anasema kamekaa kinyamwezi sana, oya bro unajichelewesha hapa, tokomea kwa ndugu zako huko mambele. Alafu akacheka anasema kwa mbali kafanana na Wizkid. Unakubaliana na Juma Lokole kwamba S2kizzy kafanana na Wizkid, lakini pia vipi, hatakiwi kuishi Bongo huyu S2kizzy? Zombi sikutagi humo. Hatakiwi kuishi hapa Bongo nchini Tanzania? Eti wewe unaonaje? Wewe hapo unaonaje kwa upande wako? Huyu aende tu kwa ndugu zake au hapa ndo kwao na sisi ndo ndugu zake? Mniambie wewe unaonaje, na chochote utachokiandika mimi nakichukua kama kilivyo na akisoma vizuri kabisa. Anyways, drop your comment as I told you. Bye bye.